Mtu wa Mungu, nataka nikwambie hivi kwamba imani ni zaidi ya unabii, ni zaidi ya ndoto, ni zaidi ya maono, ni zaidi ya kitu chochote kwenye maisha yako. Unabii, maono, ndoto haziwezi zikakusaidia chochote kama huna imani. Na kama ni unabii, ni ndoto au ni maono ambayo yametokea yako kinyume na wewe, njia pekee ya kuyacrash, njia pekee ya kuyaharibu, njia pekee ya kuyaondoa kwenye maisha yako ni kuwa na imani. Andiko takatifu au maandiko matakatifu yanasemaje juu ya maisha yako? Kila kitu unachokitaja hapa duniani kilishatabiriwa. Chochote kinachotesa maisha yako kipo kwenye maandiko matakatifu na majibu yake pia yapo. Kuna watu walikuwa wanateseka wakaondokana na mateso. Kuna watu walikuwa vipofu wakaona. Kuna watu walikuwa wanatoka jasho damu muda mrefu, lakini damu zikakatika. Kuna watu walikuwa waoni, walikuwa ni viwete. Kwa mfano ukifuatilia yule kiwete aliyekuwa anakaa mbele ya mlango wa kanisa la uzuri. Yes, Petro akiingia, baadaye wakamwambia amka, tembea. Akatembea, akajitwisha godoro lake. Kuna Lazaro aliyekuwa anakufa. Kwa hiyo ndio maana nataka nikwambie, mtu yeyote hata kama amekufa atafufuka. Inawezekana ufe kibiashara, ufe kimwili, ufe kiafya, utafufuka kwa sababu maandiko yameshasema. Andiko likisema hata kama mtumishi aje na maono gani, hata kama mtu yeyote aje na maono gani na ndoto gani, au wewe watu wa giza waje na ndoto gani na maono gani, au adui zako, au mtu yeyote akwambie neno lolote, wewe ukisimamia maandiko una kila kitu unachokihitaji. Wakifanya hivi, wewe pindua kwa maandiko. Wakikunenea mabaya, jibariki kwa maandiko. Wakikuwazia mabaya, jiwazie mazuri kupitia maandiko. Wanaokutamkia mabaya, jitamkie mazuri katika maandiko. Maandiko matakatifu yamebeba nguvu, ni roho tena ni uzima. Ndio maana wakakwambiaje, andiko au neno la Mungu ni roho tena ni uzima. Lakini neno lolote la giza, neno lolote la shetani, neno lolote la adui ni kifo tena ni mauti. Kwa wanayo kunenea mabaya yote yaondoe, usiape nafasi, usiyafikirie, usiyawaze, wala usiyaruhusu kuingia kwenye constitution au katiba ya ubongo wako. Katiba ya ubongo wako inasema hivi: Mungu ni Bwana, Yesu Kristo ni Bwana, ndio mwokozi wa maisha yangu. Alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu, nishasamehewa dhambi zangu. Alikufa msalabani ili nikombolewe. Ukikombolewa nini utapata? Utapata utajiri, utapata kibali, utapata uponyaji, utapata mafanikio. Ukiokolewa unapata nini? Ukiokolewa unapata ushindi. Unauona utukufu wa Mungu dhahiri, wazi wazi. Kwa hiyo Mungu anakupenda, ndio maana mpaka leo unaishi. Unachotakiwa wewe ni kuanza kumtukuza, kuanza kumwabudu, kuanza kumheshimu kwa jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo ndo amekuwa ni njia pekee. Ukiomba kwa namna yoyote bila kutumia jina la Yesu Kristo, bila kutumia damu ya Yesu Kristo, bila kutumia nguvu za kimungu kupitia jina la Yesu Kristo, unajichelewesha. Jina la Yesu Kristo ndo password ya kukupa utajiri, ndo password ya kukupa ushindi, ndo password ya kukupa mafanikio, ndo password ya kukupa ushindi, ndo password ya kukufanya mtu mkuu hapa duniani. Jina la Yesu Kristo ndo litakupatia cheo unachokitaka. Jina la Yesu Kristo ndo litakupatia mtoto unayemtaka. Jina la Yesu Kristo litakupatia kazi unayoitaka. Jina la Yesu Kristo litakufanya mkuu mahali fulani leo. Jina la Yesu Kristo litakuponya magonjwa ya aina yoyote. Mungu hajachangua, Yesu hajachangua, akasema ukiomba kwa jina langu chochote utakacho nitakupa. Kwa hiyo nikutoe wasiwasi mtu wa Mungu, nikutoe doubt mtu wa Mungu. Tengeneza ujasiri wa hali ya juu kuliko kawaida. Tengeneza uhakika kwenye maisha yako kuliko kawaida. Tengeneza uhai, Chochote kinachokutishia kwamba utavamiwa, utaharibiwa, kiondoe. Kibaki na wao, wewe baki na neno la ushindi. Kibaki na wao, wewe baki na baraka. Kibaki na wao, wewe baki kwamba mimi ni mtoto wa Mungu, mimi nimebarikiwa, mimi nina neema, mimi ni mshindi kila mahali. Yesu Kristu, mtu wangu, nataka nikutoe wasiwasi. Acha kuwa na mashaka juu ya huyo. Vile unavyoviogopa ni vitu vidogo sana. Wale wachawi unaoogopa ni makape tu. Watu wa giza wanaokuja na vitisho, maadui, wale ni watoto wadogo sana, kama Piriton. Hawana chochote mbele ya nuru. Nuru likiwepo, giza haliwezi kukuwepo. Nuru likishakuwepo kwenye maisha yako, giza limeharibiwa. Nataka nikwambie hivi, Yesu Kristu anakupenda. Yesu Kristu anakuamini. Yesu Kristu anataka akuponye. Yesu Kristu amesha kusamehe dhambi. Yesu Kristu hatembei na maswali, anatembea na majibu ya kila maombi yako. Unachotakiwa ni kutamka unachotaka na kinakuwa kwa jina la Yesu Kristo. Mimi mtu wa Mungu, nataka nikwambie, zamani kabla sijamjua Yesu, maisha yangu yalikuwa na wasiwasi kuliko kawaida. Kabla ya kumjua Yesu, nilikuwa nina wasiwasi na maisha. Nilikuwa naogopa. Nilikuwa kila wakati nahisi mimi nakufa. Lakini maandiko matakatifu ukisoma Zaburi ya 118 mstari wa 17 inakwambia, sitokufa bali nitaishi, nitasimulia matendo ya Mungu. Kwa hiyo sasa hivi acha kutembea na kifo, tembea na ushindi. Acha kutembea na kufa kufa, tembea kama mtu ambaye ni hai, kwa sababu jina la Yesu Kristu ni uzima, tena ni uhai. Yesu Kristu ndo njia na uzima, ndo uzima wa milele. Kwa hiyo leo natamka kwa jina la Yesu Kristu, chochote kilichokuwa kinatesa fikra zako, kilichokuwa kinafunga imani yako, kilikuwa kinaharibu maono ya kimungu ndani yako, chochote kimeharibiwa. Chochote kilichokuwa kinakushawishi kwenye mambo mabaya, natamka sasa hivi kimeondoka kwa jina la Yesu Kristo. Chochote kilichofunga nyota yako, kokote kule kilipo, kiachie mara moja, nyota irudi kwa jina la Yesu Kristo kwenye maisha yako. Chochote kilichochukua utajiri wako na kiamuru kwa jina la Yesu Kristo kimerudisha. Nataka nikwambie, yeyote aliyechukua unamdai kitu, hatolala hatosinzia, ameleta utajiri wako kwa jina la Yesu Kristo. Na yeyote anayekudai utamlipa kirahisi sana, yani kirahisi utamlipa. Mungu atakufanyia maajabu ambayo utaanza kujiuliza hivi ni nini? Ndio maana akili za Mungu ni tofauti na za mwanadamu. Mungu akitenda jambo unaanza kujiuliza mara mbili mbili, hivi ni nini hichi? Unaanza kushangaa. Sasa hivyo kushangaa kutaanza kukutokea kwenye maisha. Utashangaa kazi hiyo, biashara inakuwa, mafanikio yanakuandama, kibali kinakuandama, neema ya Mungu inakuandama, watoto wanakuandama, uchumi unakuandama, kazi zinakuandama, vyeo vinakuandama. Nataka nikupe uhakika kwamba wewe una kila kitu na Mungu ameshakiandaa kwa ajili yako na kipo sasa hivi kwenye maisha yako. Unachotakiwa ni kuweka tiki na kukubali kuchukua cheki ya mafanikio yako, kukubali kuchukua tiketi ya mafanikio yako, ni kukubali kuchukua tiketi ya ushindi wako, nayo ni imani yako. Kuwa na uhakika ninachokisema, kuwa na uhakika wewe unachojiwazia kizuri, na hakika kitakuwa kwa jina la Yesu Kristo. Shalom, shalom watu wa Mungu, nawapenda sana. Naona nguvu za Mungu zikiwazingira, naona utukufu wa Mungu ukijishusha kwenye maisha yenu, naona baraka za Mungu zikiwaandama. Mtafanikiwa hadi watu wa dunia washangae, mtastawi hadi watu waseme hakika abarikiwe mtu, Mungu wa mtu huyu, na watu watasemezana juu yenu na watawabariki kila mahali mtakapokwenda, na mtakuwa na kibali kila mahali. Shalom. Mungu akulinde na kubariki. Amen.